Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Unasikiliza makala ya Haba na Haba, makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa nafasi mwananchi pamoja na kiongozi wako kujadili changamoto unazokumbana nazo bila kusahau mafanikio.
Na leo katika Haba na Haba,
Alivyomkagua ndo akamkuta mtoto ameharibikiwa. Mimi yani nilizimia nilivyoambiwa hivyo na baba yake, nikasema lakini sipati uhakika mpaka niende kwa dokta.
Matukio ya ubakaji ni kati ya vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyoongoza nchini Tanzania, japo vipo vingine zaidi. Takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kwa kipindi cha mwaka 2015 zaidi ya kesi 5,000 za ubakaji ziliripotiwa, huku tafiti mbalimbali zikieleza mwaka 2017 zilifikia kesi zaidi ya 7,000.
Ikiwa ulimwengu unaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kauli mbiu mwaka huu ikieleza kupinga vitendo vya ubakaji, Haba na Haba tunauliza, serikali nchini Tanzania inafanya nini kukabiliana na ongezeko la matukio ya ubakaji?
Na hivi ninavyokuambia, nchi nzima, Afande Inspector General wa Polisi ameshaandaa utaratibu, na si wa leo wala juzi, ni wa siku nyingi, lakini tumeendelea kusimamia kwamba Tanzania nzima kila kata kuna askari polisi.
Ni kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa mkoa wa kipolisi Ilala, Zuberi Chembera.
Ni furaha yetu wewe msikilizaji kuwa sehemu ya makala hii, na ni rahisi tu, changia mawazo yako katika mada yetu leo hii kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Kwa Facebook tembelea Facebook Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Tutumie pia ujumbe wako katika simu yetu ya kiganjani 0684111222. Hapo baadaye tutasoma ujumbe wako.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ilikuwa ni usiku, mwanangu amelawitiwa na vijana watano.
Mama Lawa, mama wa watoto watatu.
Siku ambayo aliyofanyia hilo tukio, nyumba yangu ina vyumba viwili, ila watoto wanalala kwenye nyumba yao, ambao ni mlango wa nje.
Siku moja tu ilitosha kumfahamisha tukio la kusikitisha alilokuwa akifanyiwa mtoto wake Lawa.
Mlango ule umefungwa na kisu.
Hili jina si halisi.
Ndo akamkuta mtoto ameharibikiwa. Mimi yani nilizimia nilivyoambiwa hivyo na baba yake, nikasema lakini sipati uhakika mpaka niende kwa dokta. Nikamchukua mtoto nikampeleka kwa dokta, dokta akasema ni kweli mtoto wako amefanyiwa kitendo cha ukatili, ila inatakiwa aseme.
Mama Lawa anajutia malezi yake.
Huyu anaogopa, inawezekana kuna kitu.
Ukali na majukumu ya kutafuta pesa kuliweka mipaka na kufanya ugumu kwa mtoto wake Lawa kumweleza vitendo alivyokuwa akifanyiwa na vijana katika mtaa wao.
Tulivyorudi nyumbani tukambana yule mtoto, akasema kweli baba na wakasema na wewe yani tulikuwa tunaishi kama ndugu. Kuna huyu kijana mmoja alikuwa analala kabisa na mtoto wangu. Bwana, mimi babangu kule hayupo, ananiitaga bibi. Naomba nilale humu mpaka baba atakaporudi. Namwambia haya, ni watu wa nyumbani.
Lakini watu ambao unawaamini.
Ehe, watu ambao ninaoamini.
Vijana waliomfanyia ukatili huo wa kimwili mtoto Lawa wote wametolewa kwa dhamana. Wanaishi jirani tu na Lawa. Hata hivyo, Mama Lawa anaona kupewa dhamana kwa vijana hao kunamuweka yeye na mtoto wake hatarini.
Wakachukuliwa dhamana, kusema kwamba ni haki yao dhamana.
Na mnawaona pale mtaani na mtoto wako anawaona?
Yani tunawaona kila siku na tupo nao hapo kila siku. Siku moja walimkuta mtoto wangu anacheza hapo, wakawa tena wanamuita tena kichochoroni, mtoto akakimbilia kwenye nyumba ya jirani. Baadaye kuja kuhojiwa wale watoto, nyinyi mnamuitaje huko kichochoroni na nyinyi huyu mtoto tayari ameshakuwa adui zake. Kwa sababu sina uwezo wa kufanya chochote kile, wala sijui sheria, unaona, wala sijui mahakama, sijawahi kwanza kwenda mahakamani. Hata polisi yenyewe ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo sijui chochote kile, nitapata wapi haki zangu.
Lakini sheria inasemaje? Anna Henga ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Kwa mujibu wa sheria, kosa kama hili lina dhamana. Makosa ambayo yana dhamana baadhi yake ni makosa ya kutuhumiwa kuua, makosa ya kutuhumiwa masuala ya kiuchumi, uhujumu uchumi na mengineyo, masuala ya ujambazi wa kutumia silaha au inaitwa armed robbery inajulikana sana. Kwa hiyo baadhi ya hayo ni makosa kama hayo, lakini makosa ya ubakaji bahati mbaya sana yana kifungo kikubwa, lakini au adhabu yake ni kali, lakini unapopaka kufikia ufungwe, mpaka ufikie upewe hiyo adhabu, lazima nguvu itumike ya ziada, kwa sababu dhamana ipo. Mtu anapata dhamana anaondoka zake, na akipata dhamana basi hata wewe yule anayeshtaki, mara nyingi tumekuwa tukiwasihi watu hata kama amepata dhamana sio kwamba ameachiwa, endelea kushtaki, lakini wengi wanakata tamaa, haendi kutoa ushahidi, ndio anaachiwa moja kwa moja.
Pamoja na hayo, jeshi la polisi lenye dhamana ya kutekeleza sheria hii linatazamaje mazingira hayo kwa kuangalia kinachomkuta Mama Lawa?
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Janet Magomi, ni afisa mnadhimu namba 1 mkoa wa kipolisi Ilala. Polisi tunapokea kesi za ubakaji kama zilivyo kesi zingine, lakini hizi zina kiupekee, zinashughulikiwa na dawati mahususi ambayo madawati haya yamefunguliwa kwa mujibu wa sheria, yapo katika vituo vyote vya polisi. Swala la dhamana ni haki sheria, polisi mpaka kule mahakamani. Lakini sasa inapotokea sisi polisi tukapata taarifa za hivyo, sheria itubani kumkamata tena au kuwakamata tena wale watuhumiwa na kuwaleta polisi na kuwafungulia kesi ya kutishia, kadhalika na kuwafutia dhamana ile ya mwanzo, kwa maana sasa wametoka nje na kutenda kosa lingine. Itakapofikia kuwa hiyo sheria inabadilika, basi sisi polisi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kuwa tunafuata taratibu, sheria na kanuni zilizopo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Dhamana ni haki ya mtuhumiwa, lakini sasa hakuna haja ya kufanya marekebisho kidogo katika sheria hiyo walau kwa watuhumiwa matukio kama haya ya ubakaji au ulawiti pengine wasipewe dhamana kwa usalama wao katika jamii na usalama wa wale wanaowatendea? Tunamrejesha tena Anna Henga, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Ni kweli kabisa imefikia wakati sisi watu tunaotetea haki za binadamu tusihi mabadiliko ya sheria. Ipunguze kidogo swala la dhamana. Dhamana ni haki ya mtu. Dhamana ni haki ya mtu, lakini makosa ambayo hayana dhamana mara nyingi unakuta ni yale yenye adhabu kubwa. Kwa hata hili lina adhabu kubwa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa mtu kukimbia, ni rahisi kwa mtu yule anayeshtaki kukata tamaa, ni rahisi kwa mtu kupoteza ushahidi kwa sababu tayari yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tufikirie hii swala la dhamana. Najua kuna mchakato wa kutengeneza sheria ya jinai, sheria ya muundo wa jinai inaitwa Criminal Justice Reform. Najua serikali ina hiyo mchakato na sisi tuko kama wadau tunatoa ushauri. Lakini nadhani hii pia ni mojawapo ambayo tutatoa ushauri iweze kuangaliwa kwa upya.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tafadhali endelea kushiriki katika makala ya leo na hivi punde tutasikia ujumbe wako uliotutumia.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Jamii inalo jukumu la kupambana na matukio ya ubakaji, na kwa mujibu wa taasisi mbalimbali zinazoshughulika na ukatili wa kijinsia, kwa kiasi kikubwa ukatili huanzia ngazi ya familia na watu tunaowaamini, ukizingatia mfano wa Mama Lawa tuliomsikia. Sasa tumekuuliza msikilizaji, ni hatua gani utachukua endapo utabaini mtu amefanyiwa kitendo cha ubakaji katika jamii yako?
Kwa majina naitwa Victor B. Mserabwe wa Geita nchini Tanzania. Mimi nikiona mwanamke amefanyiwa tukio la ubakaji, kwanza lazima nitoe taarifa katika ngazi za chini, hasa hasa serikali za mtaa. Na kwa sababu serikali za mtaa siku hizi wanapewa kipaumbele cha kupeleka taarifa juu, hiyo ni sehemu yangu ya kwanza ya kujidai kupeleka taarifa kwa mwanamke huyo kafanyiwa vitendo viovu vya ubakaji.
Naitwa Tumaini Moleli wa Arusha. Mara nyingi watu wanaofanyiwa tendo hilo wanaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo hatua ambayo naweza nikachukua mimi ni kumshauri, kwanza kumjenga kisaikolojia, halafu baadaye nitampa ushauri wa kwenda kwenye madawati haya ya kijinsia kusema yale ambayo amefanyiwa ili aweze kusaidiwa.
Kwa jina naitwa Robert Kuzenza kutoka Mwanzugi, Igunga, Tabora, Tanzania. Kwa kweli mimi nikibaini mwanamke amefanyiwa ubakaji, lazima nitoe ripoti kwa mwenyekiti wa mtaa au kituo cha polisi chochote kile.
Asante kwa maoni yako msikilizaji. Tumesikia maoni tofauti, kila mmoja kwa namna yake.
Kama hivyo Mary, lakini sheria zikoje nchini Tanzania? Zinawabana vya kutosha wanaobainika wamefanya vitendo vya ubakaji?
Kufahamu hilo, huko Mbeya, mwandishi wetu Asha Athumani amezungumza na wakili wa kujitegemea Luka Wangogo, na kwanza ameanza kwa kujibu swali, sheria za Tanzania zinakabiliana vipi na vitendo vya ubakaji na hata ulawiti?
Kwa Tanzania sheria zipo na ni sheria ambazo zinatoa adhabu kali. Sheria za ubakaji tunazo kanuni ya adhabu sura namba 16 ambayo hii imeeleza kwa namna gani kosa linatambulika kama kosa la ubakaji na limeeleza namna tofauti tofauti. Kwa upande wa watu wazima, ubakaji unachukuliwa kama ubakaji pale ambapo mtu anafanyiwa kitendo cha kingono bila ridhaa yake, lakini kwa watoto wadogo hata kama hana ridhaa, hiyo inatambulika kama ni ubakaji. Hiyo ni kuanzia watoto wa kike wenye umri chini ya miaka 18. Miongoni mwa sheria za ubakaji zimeweka adhabu kali sana ukilinganisha na makosa mengine ya jinai. Adhabu ndogo kabisa kwenye sheria za ubakaji ni miaka 30. Mtu ambaye amebaka mtoto chini ya umri wa Miaka 10 adhabu yake ni kifungo cha maisha, na kama amebaka labda mwanamke ambaye ni zaidi ya miaka 10 adhabu yake ndogo kabisa ni miaka 30. Kwa hiyo kwa upande wa sheria ni sheria ambayo imetoa adhabu kali sana. Kuweka adhabu hiyo kali imelenga pia kwa ajili ya kupunguza vitendo hivyo.
Tunaona katika jamii zetu matukio haya ama vitendo hivi vimeendelea kuwepo. Pengine wapi sheria ama sera zikibadilishwa zitasaidia kupunguza ama kumaliza kabisa vitendo hivi?
Kwenye sheria au sera hakuna tatizo. Zaidi zaidi watu wanafikiria zaidi kwamba adhabu zipunguzwe kwa sababu adhabu ni kali sana, kwa sababu maana yake kama adhabu ipo hadi ya kifungo cha maisha, kwa hiyo kwa adhabu zipo kwa kiwango cha juu sana. Labda changamoto iliyopo kubwa ni labda uelewa wa jamii wa watu, labda wengi hawajui kwamba hivi kosa haya yana adhabu kali kwa kiasi hicho, lakini pia labda wengine mila na desturi zetu, baadhi ya vitendo ambavyo sheria inavitambua kama ubakaji, inawezekana katika baadhi ya mila na desturi wanaona kwamba ni kawaida. Tamaduni, mazoea pamoja na jamii yetu kuchukulia baadhi ya vitendo ambavyo sheria inavichukulia kama ubakaji, jamii inavichukulia kama jambo la kawaida.
Kuna mifano ambayo tunayoiona tukiangazia kwa kule Zanzibar kuhusiana na ile sheria ya mwaka 1917 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2017, kesi za udhalilishaji na matukio ya ubakaji yakiwemo kutoka kuwa za kawaida kwenda kuwa kesi za jinai. Je, kwa mtazamo wako unadhani inaweza kwa huku Tanzania bara kuwa namna bora ya kuweza kupambana na vitendo hivi?
Ni kweli kwamba kwa kiasi fulani inaweza ikasaidia, lakini pia ni mpaka jamii yenyewe iwe na mwamko huo kwamba ichukulie kwamba udhalilishaji kama jambo ambalo halifai. Tanzania ina makabila mengi na kuna jamii tofauti tofauti, kwa hiyo inaweza pia ikaleta mjadala, lakini ni vizuri pia hilo swala likaangaliwa kwa jicho la pekee.
Lakini Faraja, tunaona sheria ni kali dhidi ya watu wanaofanya vitendo vya ubakaji, ila unajua kuna tabia za watu kwenye jamii, tabia ya kukutenga na kukunyanyapaa, hali inayorudisha nyuma juhudi.
Oh, hivi hilo nalo lipo Mary?
Lipo. Mama Lawa ni mfano halisi, Faraja.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Faraja Samo.
Na mimi ni Mary Richard.
Kwa sasa tunavuta pumzi kidogo kwa kusikiliza ujumbe mfupi uliotutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na simu ya kiganjani. Grace Davis anasoma ujumbe wako.
Asante sana Faraja pamoja na Mary. Ninaanza na ujumbe wake Marco Embasi wa Kagongwa, Kahama. Yeye anasema kuongezeka kwa vitendo vya ubakaji hapa nchini, ninaomba jamii ipewe elimu ya utoaji wa taarifa, kwani wapo watu wamekuwa wasiri kutoa taarifa wakihofia kujulikana na baadaye kuwa na uhasama. Ujumbe mwingine ni wake Musa Shauri wa Tanzania, Singida, Mkalama Ibaga, anasema naomba mamlaka husika zishughulikie swala hilo. Kibanzi Haruna wa Minazi, Mikinda, Tabora, Tanzania, anasema binafsi nakabiliana na vitendo hivyo vya ubakaji kwa kumlinda mwanamke popote pale, lakini pia ninapomkuta sehemu ambayo si salama kwake namwelewesha, kisha namtoa eneo hilo asijepatwa na madhara ya ubakaji, lakini vilevile nashiriki kutoa elimu kwa jamii kufahamu madhara ya ubakaji. Ninamalizia na ujumbe wake Rama Hasani JR kutoka Arusha Monduli. Yeye anasema binafsi huwa na waripoti haraka sana watuhumiwa ubakaji ili sheria ifuate mkondo wake. Msikilizaji, hivi sasa naishia hapo, nitarejea tena baadaye kusoma ujumbe wako.
Asante Grace. Msikilizaji, bado una nafasi ya kutushirikisha unachokiona katika makala ya Haba na Haba leo hii. Tuandikie kupitia 0684 111 222 au katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Hapa studio, mimi ni Margaret Richard na mwenzangu ni Faraja Sambo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kupanua mjadala wetu, mwenzangu Mary Goretti amefanya mjadala na wananchi pamoja na wadau wengine kutaka kufahamu nini kinazuia hasa vitendo vya ubakaji kutokoma.
Kwenye mjadala wetu niko na
Afande Christina, afisa wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, mratibu wa dawati la jinsia na watoto.
Mchungaji Josephat Kavishe Temba.
Afisa ustawi wa jamii.
Mohamed Mwenda ni mwakilishi wa wananchi katika eneo la Gongo la Mboto.
Kwa nini nadhani ya matukio bado hayakomi ya ukatili wa kijinsia hasa tukiangalia wa ubakaji?
Makuzi na malezi tuliotoka nayo kwenye mila zetu. Ujue kila mtu ametoka amelelewa kwenye mila na desturi zake. Kwa hiyo zinaondoka kidogo kidogo kutokana na sheria za nchi jinsi zinavyotaka wananchi wake waishi.
Mnachukua hatua gani kukomesha vitu vya aina hiyo nyinyi kama maafisa ustawi wa jamii?
Hatua kubwa ambayo tunachukua mpaka sasa hivi ni kutoa elimu kwa jamii kupitia makundi yote. Elimu hiyo ina Inaeleza madhara ya ukatili wa kijinsia pamoja na utandawazi. Kama inavyojulikana, utandawazi una madhara mengi, pia una faida zake, lakini kwa maana ya makuzi na malezi ya watoto, utandawazi, wazazi wamekuwa wako wamejikita kwenye eneo mojawapo la kuongeza kipato kwenye uchumi zaidi, hivyo kwenye suala la malezi na makuzi imekuwa ni tatizo, na hivyo imezidi kuongeza tatizo la ukatili kwenye jamii.
Viongozi wa dini wana nafasi yake kwenye haya masuala ya malezi na makuzi. Iko na mchungaji hapa.
Kuendelea kuelimisha jamii ambayo tuko nayo, kuwafundisha yale ambayo yanawapasa kufanya, hasa kwa wazazi, jinsi ya kukaa karibu na watoto wao, hasa wale wa kike. Kwa hiyo tunajaribu sasa kujaribu kutengeneza mfumo wa kumuonesha mwanamke kwamba sasa naye ni mmoja ya watoto kama watoto ambao wamebarikiwa na Mungu. Jamii kubwa ikianza kuamini ya kwamba mtoto wa kike ana thamani, hatafanyiwa vitendo hivi ambavyo wanafanyiwa.
Nyinyi kama dawati la jinsia mnatazamaje hili?
Hii kwa upande wetu tunaona ni mafanikio. Kwa nini mafanikio? Unaweza ukashangaa kidogo. Mafanikio kwa sababu kabla ya haya madawati hizi kesi zilikuwa ziripotiwi kabisa, na hata takwimu zilikuwa ni chini sana. Baada ya kuingia na kuanza kutoa elimu, ndio watu wameweza kuja kuripoti, na hii inatokana hizi kesi za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, hasa ubakaji na kulawiti, 90% wanaofanya matendo hayo ni ndani ya familia. Mfano, ninakaa na mtoto wa mjomba, kwa hiyo mtoto wangu anambaka mtoto wa mjomba. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mimi tena kumchukua mtoto wangu kumpeleka polisi, au ikitokea wamegundua wananchi na ikapelekwa polisi, lazima tena tukae mimi na kaka yangu kujadili hilo, na unakuta tunalimaliza hilo kesi.
Mnafanya nini sasa? Mnachukua hatua gani baada ya kugundua kwamba hilo ndio tatizo?
Baada ya kugundua hilo ni tatizo, tunatoa elimu kwanza kwa kupitia uongozi wa serikali za mitaa, yani kata kwa ujumla, pamoja na wale wajumbe wa nyumba kumi kumi. Pili, tunatoa elimu hadi mashuleni, kwa sababu watoto wanafanyiwa vitendo sana hivyo vya ukatili, ili kuwajengea wenyewe wale watoto uwezo wao wenyewe waweze kujitambua.
Ni mahojiano ya Mary na wananchi pamoja na wadau mbalimbali.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Jitihada za jamii, wadau pamoja na serikali kukabiliana na matukio ya ubakaji zinahitajika.
Na endapo jamii itaweka mkazo kwa kubuni mbinu mbalimbali kukabiliana na tatizo hilo, pengine itasaidia Mary kupunguza matukio ya ubakaji.
Naam, Faraja, na tunao mfano chanya kutoka Zanzibar ambako Rehema Mema, mwandishi wetu, amefanya mahojiano na mmoja wa viongozi wa jumuiya ya wazee inayopingana na ukatili wa kijinsia, Bwana Ali Abdalla Amur, ambaye ni kiongozi wa jumuiya hiyo ambayo miongoni mwa kazi zake ni pamoja na kupambana na ukatili wa kijinsia.
Tumeona kwamba kuna haja sasa ya kutoa hii taaluma special kwa hawa akina mama, kwa sababu jumuiya ya mama miongoni mwa kazi zake ni kushughulikia migogoro hii ya ndoa na talaka, ambayo humu sasa ndani yake ndo tunapata changamoto za kuona namna gani jamii baada ya watu kuachana watoto wanavyohangaika vile. Kwa hiyo tukaona tuwashirikishe na akina mama na wao basi iwe ni sehemu ya kutoa taaluma katika swala hili la udhalilishaji wa kijinsia.
Na mnawasaidiaje sasa?
Waliopata na athari kuwasaidia kwetu ni kwamba tunaangalia huyu amedhalilika kwa sababu gani. Kama amedhalilika kupitia ndoa, basi tunamwita mume wake na kukaa naye chini pamoja na familia ili kuweza kuwafahamisha namna gani ya kuishi katika ndoa yao. La amedhalilishwa tu na jamii, basi pia tunampeleka katika vyombo vinavyohusika baada ya kumpa nasaha na aidha mtu ikiwa akafanyiwa kwa nguvu au mwenyewe tu kaona kwa sababu ya uhuru wake amue kufanya, kwa sababu pia tunapata kwamba mtu anaweza akajiona tu kwa uhuru wake alokuwa nao na haki ya kufanya vitendo kama hivi. Mfano mwanamke akakubali kufanya swala hili kinyume na maumbile, au mwanamume na yeye akajiingiza kitu kama hichi kwa hiari yake.
Nje ya watu ambao wanakuja hapa ofisini kuja kufuata msaada, nyinyi wenyewe binafsi mnawatambuaje, mnawafikiaje?
Mara nyingi tunawafikia wale walengwa katika njia tofauti. Kwa sasa Zanzibar kuna makundi maalum, na sisi kama jumuiya tunashirikiana na taasisi za serikali kama pengine wanawake na watoto. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja nao. Kwa hivyo tunafanya research, lakini pia tunakwenda kukaa nao na kuweza kuwafahamisha. Changamoto tunayopata sasa kwamba mtu anaporudi akabadilika sasa, je, tumfanye nini sasa? Kwa hiyo hapa ndo tunakuwa na changamoto, kwa sababu kama jumuiya huyu anahitaji kutafutiwa matunzo, sehemu ya kuwekwa, labda kumtoa katika vikundi hivi vya dawa na mambo mengine.
Mmesema mnafanya kazi karibu na serikali, nayo mmewashirikisha vipi katika hili?
Kama tume ya ukimwi au sehemu ya wanawake na watoto, wao wanafanya kazi hasa au ni wahusika wakuu wa vitendo hivi. Kwa hiyo ili kujua kwamba walengwa utawapata wapi, kwa hiyo kule kunakuwa kuna data, kunakuwa kuna kila kitu kile.
Wao wanawajua wapi wanapatikana. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja nao ili tukiwa na jambo letu tuweze kuwapata kiurahisi, kuwafikiria kwa urahisi, kwa sababu wao watajua wapi pa kuwapata. Basi tunakwenda pamoja nao.
Mnashirikiana vipi sasa na watu wa dini nyingine katika harakati hizi hapa?
Zanzibar tumeunda umoja ambao unaitwa Ziada. Huu Ziada ni umoja ambao unashirikisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini tunafanya kazi pamoja kwa ajili ya maslahi ya jamii, kwa sababu unafika mahala lazima utizame kwamba jamii nitaifikiaje. Linapokuja swala la udhalilishaji au ongezeko labda la maradhi ya ukimwi, hili halimpati Muislamu wala asiokuwa si Muislamu.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa tukasikia tena ujumbe uliotutumia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na simu yetu ya kiganjani na Grace Davis.
Narejea tena kusoma ujumbe wako mfupi, na hivi sasa naanza na ujumbe wake Fadhili Fwalinga. Yeye anasema katika jamii ninayoishi natoa elimu ya namna ya kukabiliana na vitendo vya ubakaji, namna ya kupaza sauti na elimu ya madhara ya ubakaji na kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, mfano polisi. Yeye anapatikana Tunduma, kata ya Mpande, Mji Mwema, mkoa wa Songwe, Tanzania. Ujumbe mwingine ni wake Migele Kambayeko wa Buhingwe, Kigoma, Tanzania. Anasema nahakikisha ninapoona vitendo vya ubakaji ni kutoa taarifa polisi ili hatua za kisheria zichukuliwe. Ujumbe wake Joe Lasi, yeye anasema sijaona jitihada kubwa inafanyika. Pia kitengo cha dawati la jinsia wawekwe watu wa saikolojia, sio polisi peke yake. Wengi wanaulizwa kwa namna ambayo sio rafiki kwa mhanga kujieleza. Ujumbe mwingine ni wake David Wilson wa Msgasa wa Geita, Tanzania. Anasema kwenye jamii yetu tunamshukuru Mungu, matukio kama hayo hayapo, na kama yakitokea nitatoa taarifa polisi ili mtuhumiwa achukuliwe hatua. Ujumbe wake Movinson aka Noah Dahaye wa Haydom, Manyara, Tanzania. Anasema mimi naona kwenye vikao vya ngazi ya kitongoji waweke katika agenda zao kama agenda muhimu. Ujumbe wake Ngalama Maluta akiwa Sumbawanga, Tanzania. Anasema tushirikiane sote kuripoti matukio ya ubakaji. Watu wengine wakifanyiwa vitendo vya ubakaji wanafanya maelewano ya pesa badala ya kuripoti mbele ya sheria. Anasema Tanzania bila ubakaji inawezekana. Namalizia na ujumbe wake Casto Mkingule wa Dodoma. Yeye anasema binafsi nakubaliana na takwimu zilizotolewa na pia huwa anatoa taarifa pindi ninapoona vitendo hivyo katika jamii zetu. Faraja na Mary.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mary, suala la jamii kuchukua tahadhari linaonekana kuwa la muhimu sana kukabiliana na matukio ya ubakaji, japo serikali ina jukumu zaidi pia kuhakikisha wananchi wanapata uelewa wa namna ya kukabiliana na hilo.
Ndiyo Faraja. Sasa kwa upande wa jamii, pengine msikilizaji anaweza kujifunza jambo kutoka kwa Mama Lawa ambaye anadai kukumbana na tukio hilo. Hebu tumsikie Mama Lawa, Faraja.
Kwa hiyo nawasihi wazazi wenzangu tuwe karibu sana na watoto. Yaani majukumu yako, majukumu yote ni ya kwako. Uangalie mtoto, uangalie biashara. Jukumu hilo ndo sasa hivi najilaumu, ningeanza muda mrefu kwa vile labda ili tukio lisingetokea.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Pamoja na takwimu za matukio ya ubakaji kuongezeka, jeshi la polisi linaona hayo ni mafanikio, kwani inaashiria uelewa kwa wananchi umeongezeka kiasi ambacho wanaweza kuripoti matukio mengi zaidi tofauti na ilivyokuwa awali ambapo matukio yalikuwa yakitokea lakini hayaripotiwi. Hii imekaaje? Mwenzangu Faraja amezungumza na kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Chembera ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, na kwanza ameanza kwa kuuliza jeshi la polisi linapimaje ongezeko la matukio ya ubakaji na ongezeko la uelewa na kuripotiwa kwa matukio hayo?
Ya, tunapima kwa kufuata takwimu. Kwa mfano, kuna matukio ambayo tunaona mengi tukifanya vikao kama hivi. Kwa mfano kama hicho kikao hapo, unaweza kukuta mtu ananyosha mkono hapo anaelezea tukio ambalo halijaripotiwa kituo cha polisi. Kwa hiyo inawezekana kabla ya hapo matukio mengi yalikuwa yanajitokeza lakini yalikuwa hayaripotiwi. Lakini kwa sasa hivi kutokana na elimu tuliyotoa, tafiti zilikuwa zinaonyesha kwamba si kwamba matukio yalikuwa hayapo. Sasa basi yakisharipotiwa matukio, then ndo tutakuja kuona kwamba tutalinganisha 2019 2020. Tayari tumeshatoa elimu na tuna uhakika elimu imetolewa kutosha. Pale sasa ndo tutaona kwamba je, yameongezeka au yamepungua.
Kwa namna gani wahalifu ama watuhumiwa baada ya kubainika wamefanya matukio hayo wanachukuliwa hatua stahiki?
Tuna one stop center. Awali ilikuwa mhanga anapokwenda kuripoti kituo cha polisi anatakiwa sasa apewe PF3, aende hospitali Wakati huo huo sasa tupate mnasihi kutoka idara ya ustawi wa jamii, wakati huo huo tupate mwanasheria. Lakini sasa hivi ile one stop center, matukio yanapojitokeza upelelezi unaharakishwa na unakwenda mahakamani na mtuhumiwa anahukumiwa kwa mujibu wa sheria na ushahidi uliotolewa. Kwa hiyo mbinu mojawapo ni hiyo, lakini nyingine ni kama hii ya kutoa elimu. Vile vile wananchi sasa wameshaelimika. Kwa hiyo sasa kesi zinatolewa ushahidi na nadhani mwisho wa mwaka mwakani tutakuja na takwimu ya kuona kwamba hiki tulichokifanya sasa hivi kimefanikiwa kiasi gani.
Nje ya siku 16 ambazo zinafanyika pengine mara moja kwa mwaka, kuna ni juhudi gani zingine ambazo jeshi la polisi linafanya kuhakikisha kwamba linakutana na jamii na kuweka jamii pamoja kwa vipindi vingine vyote?
Jeshi la polisi tuna mfumo wa polisi kata, na hivi ninavyokuambia nchi nzima Afande Inspector General wa polisi ameshaandaa utaratibu, na si wa leo wala juzi, ni wa siku nyingi, lakini tumeendelea kusimamia kwamba Tanzania nzima kila kata kuna askari polisi. Kwa hiyo kama vile unavyoona level ya mkoa kuna kamanda wa polisi mkoa, level ya wilaya kuna kamanda wa polisi wilaya, vile vile tuna level ya kituo kuna kamanda wa polisi kituo, lakini tuna level ya kata ambayo sasa tuna polisi kata ambaye anafanya kazi kwa pamoja na afisa mtendaji kata aliyoko pale. Kazi yake ni pamoja na kuhudhuria vikao vyote vile vya kamati za maendeleo za kata, ambazo kwa kamati hizo ndio pale ambapo wananchi wanapata nafasi ya kujadili maendeleo ya kata zao. Lakini pale ambapo kunapojitokeza matukio kama hayo ya unyanyasaji, vile vile yanajadiliwa kwenye kata. Huyu polisi kata yeye ni katibu wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye level ile ya kata. Swala zima la unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji, ulawiti, mashambulio ya kudhuru mwili na kila aina ni marufuku ya kisheria. Lakini vile vile niwatake viongozi wote kuanzia level yangu mimi, tuko wilayani, tuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwa maana tuko na mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi pale. Chini yake kuna maafisa tarafa na maafisa kata. Wenyewe nao vile vile walione hili kama ni tatizo, na pale ambapo wanapata nafasi ya kuzungumza na wananchi, basi hili nao liwe sehemu ya mijadala yao, na wawaombe wawatake wananchi pale inapotokea wasiwe na kificho na wasione aibu wala fedhea kwenda kuliripoti, waliripoti. Lakini vile vile niwatake viongozi wa polisi, kwa maana ninaowasimamia mimi, OCDs, wakuu wa polisi wa wilaya, wakuu wa vituo, wakuu wa pelelezi na viongozi wote wanaohusika na usimamizi wa sheria, wasifanye utani wala wasifanye masiara na jambo kama hili. Kesi zote zinazohusu unyanyasaji wahakikishe kabisa kwamba zinapelelezwa kiufasaha, na pale ambapo ushahidi utakuwa umetosheleza tutapeleka jalada kwa wakili wa serikali, na chaji ikitoka tutapeleka ushahidi mahakamani ili wahusika wachukuliwe hatua.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mahojiano ya mwenzangu Faraja Samo na kamanda wa mkoa wa kipolisi Ilala. Na kwa kauli hiyo tumefikia tamati ya makala ya Haba na Haba leo hii, ambapo tumejadili siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa nini bado vitendo vya ubakaji vinaongezeka nchini Tanzania?
Ni kushukuru wewe uliyeshiriki katika makala hii, nawe msikilizaji uliyekuwa nasi tangu mwanzo hadi hapa tumefika tamati. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Faraja Samo
Na mimi ni Mary Goret Richard. Faraja, kauli mbiu ya mwaka huu, kizazi chenye usawa,
Simama dhidi ya ubakaji.
Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.
Tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.